Nipo hapa kwanza. Binafsi hiki kitu kilichotokea leo mimi binafsi nimekipenda sana, kwa sababu ilikuwa ni hamu ya moyo wangu kuona siku moja washabiki wa Simba na Yanga tukikaa pamoja kama hivi, tukiweka utani, tukiweka urafiki, tukiweka undugu, kama alivyoongea Brother Kisugu hapa kwamba utani una maana kubwa sana. Kwa inabidi tuenzi utani ambao tumerithishwa kutoka mababu na mababu. Hakuna haja ya kuwa na vita, hakuna haja ya kupigana, hakuna haja ya kubuguziana. Mshabiki akitaka kuongea mwache aongee. Mshabiki akitaka kuangalia mpira, hata amekaa jukwaa la Simba au la Yanga, anaamua kushangilia, mwache ashangilie. Huwezi kumpangia mtu anachotaka kuongea au anachotaka kukionesha. Kikubwa ni sisi mashabiki kutumia tu lugha nzuri, sawa, kutumia maneno mazuri ya kiutani, lakini sio maneno ya kiuchonganishi au ya vurugu. Mimi naona ni jambo zuri ambalo kiukweli inabidi tusapotiwe, inabidi ili jambo hata serikali ikibidi walione kwamba hiki ni kitu kikubwa sana. Kimeanzia kwa Simba na Yanga, lakini kitaweza kwenda mbali mpaka kwa timu nyingine, kwa sababu ligi kuu ina timu nyingi sana. Hata Azam, hata KMC, hata sijui Tabora, hata wote wanaweza wakajiunga pamoja na sisi kusapoti kampeni ya kwamba shabiki inabidi alindwe, shabiki asibuguziwe, shabiki apewe uhuru wa kuongea. Mimi naona sina mengi ya kuongea zaidi ya kufurahishwa na jambo hili limetokea. Tuwakaribishe hawa wahusika kabisa ambao walitokea kukwazana, lakini mwisho wa siku mambo yakawekwa sawa na mwisho tuko nao pamoja hapa, wajaribu kuongea nini kinaendelea, then wengine watafuata kuongea.
Kwa majina naitwa Kefa Chengula, shabiki na mwanachama wa klabu ya Yanga. Kama mnavyojua, kwanza nipende kutoa hiyo slogan inayosema shabiki hapigwi, shabiki afanyaje? Alindwe, si ndivyo? Ni slogan nzuri, of course nimeipenda, lakini nipende kuchukua nafasi hii, mengi yamezungumzwa na mimi nisingependa niyarudie kwa sababu ya wenzangu wameshazungumza na wamezungumza kwa ukamilifu, hakuna sehemu yote iliyoachwa. Lakini vile vile nipende kuchukua fursa hii kwamba mimi na ndugu yangu Saido alimaarufu Saido, jina lake nafikiri anaitwa Jitiada. Tumefika hatima, tumemaliza swala letu na ameshaachiwa, na mpaka saa hizi mimi na yeye of course nilikuwa simfahamu, lakini so far tumeshafahamiana, tumeshajenga undugu. Kwa hiyo kutoka sasa mimi na ndugu yangu Saido ni Simba, mimi ni Yanga, lakini tumeshakuwa kama ni ndugu, yote ameshaisha. Kwa hiyo hii nataka niwaambie mashabiki wenzangu wa Simba na wa Yanga, mpira ni utani wa jadi, na kiukweli nimemsamehe kwa moyo wa dhati, na vile vile yeye ameniomba radhi na mimi nimemsamehe. Kwa hiyo mimi na huyu jamaa ni familia, ni kitu kimoja, tusonge mbele, tushirikiane. Yanga ni yetu, Simba ni yetu, tusonge mbele kwa sababu serikali imetupa nafasi ya kutaniana. Inaweza ikatokea kwamba bahati mbaya alivyofanya Saido, lakini nafikiri hata yeye mwenyewe amejutia na swala lake limeshaisha. Kwa hiyo mimi nataka nichukue fursa hii kuwaomba mashabiki wa Simba na Yanga kwamba mpira ni tunasema ni utani wa jadi, ni burudani, lakini ni utani wa jadi, na utani wa jadi tumerithishwa kutoka kwa wazee wetu. Kwa hiyo nawaomba ndugu zangu tuwe kitu kimoja, tushirikiane. Kama mimi na Saido saa hizi kutoka sasa tutasaidiana. Mimi huyu ni brother na ni ndugu yangu, kwa hiyo nafikiri kwenye mechi za Simba nitalindwa vizuri zaidi kwa sababu yupo Saido. Na nitahudhuria mechi zote za Simba kwa sababu yupo ndugu yangu Saido. Nafikiri huyu ndo atakuwa ndo mlinzi wangu. Kwa hiyo mimi kama Kefa Chengula nasema kuanzia leo nimeshapata mlinzi ambaye ni Saido kwenye mechi za Simba, sitaumizwa. Nikitoka nimeumizwa basi na huyu aumie. Kwa hiyo nampa nafasi ya kuzungumza kwa kumalizia.
Bana, shabiki apigwi, shabiki analindwa. Kwanza niseme asanteni sana mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga ambao wamefika hapa kituo cha polisi kwa ajili waliposikia taarifa hizi wamefika kwa wingi. Kwa kweli nimefarijika, nimependa kuona umoja huu. Mashabiki wa Yanga na Simba wamekuja kwa umoja kwa ajili ya kuhakikisha jambo hili linafikia tamati. Na mimi na ndugu yangu tumemalizana vizuri, nimemwomba mradhi, amenisamehe. Kwa hiyo sasa niko huru, na niseme tu, nirudie kauli yetu kwamba shabiki hapigwi, shabiki analindwa. Tutatembea na hiyo slogan ya kwamba shabiki hapigwi, shabiki analindwa.
Analindwa. Sawa, Saido Ntibazonkiza.
Ingine niombe radhi. Niombe radhi kwa mashabiki wa mpira wote ambao wameguswa na jambo hili, wamekwazika na jambo hili. Kwa kweli mpira una matokeo matatu. Sasa ikitokea hujaridhishwa na matokeo kidogo, jaribu control hisia zako. Mfano mimi nimekuta jambo hilo kutoka kwenye mchezo husika Simba dhidi ya Azam. Sasa nimepoteza muda wangu mwingi wa kufanya shughuli zangu na kukaa mbali na familia yangu. Ni kitendo ambacho kwa kweli kimenifunza kitu. Kwa kila mtu ajifunze kutokana na jambo hili ambalo limetokea. Ni hivyo. Cha mwisho tu niwashukuru ndugu zangu mashabiki wa Yanga ambao wamejua kwamba mshabiki mwenzetu, mwanamchezo mwenzetu amekutwa na jambo Basi twende tukatie nguvu, tuhakikishe ndugu yetu anatoka katika mikono ya jeshi la polisi. Basi niwashukuru sana kwa umoja wao walioonyesha na upendo wao wa dhati kuhakikisha mimi naendelea kwenda kuona na familia yangu na maisha mengine yakaendelea. Shukrani sana ndugu zangu.
Hebu mtambia kwanza kuhusiana na game ya tarehe 8.
Tarehe 8 kinajulikana. Kwa hiyo kwa sababu ni familia ndugu zangu, namkaribisha pale hata upande wetu wa Simba kwa sababu furaha itakuwa upande wetu. Furaha itakuwa upande wetu. Kwa hiyo kwa sababu ni ndugu yangu na mimi ni bodyguard wake nitamlinda, basi namkaribisha aje upande wetu sisi, upande wenye furaha. Siku hiyo mabodyguard utakuwepo kutosha. Tutamlinda ndugu yetu.
Na mimi nafikiri mimi ndo nitakuwa mtu wa kwanza kumlinda kwa sababu nafikiri hiyo mechi mimi ndo nitakuwa nipo nyumbani na ndo mwenyeji wake, kwa sababu nasema mgeni ndo alindwe. Kwa hiyo mimi ndo nitakaye mprotect. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja bro, mashabiki wa Yanga ambao wana mihemko, nafikiri hiyo siku hutaguswa na uhakika goli 5 kama kawaida, kwa sababu tarehe 3 mwezi wa 8 ni goli 5.
Haijirudii bana, haijirudii.
Kwa hiyo nafikiri hizo goli 5 hata tempe ikijaa, kwa hiyo mimi nitakulinda. Kwa hiyo sisi wote tupo kitu kimoja, sisi ni familia.
Haijirudii.
Yeah. Shukrani sana.
Mm.
Kiwale, una kipi cha kuzungumza kutokana na hiki?
Naam. Mimi cha kwanza kabisa niseme mashabiki tunaelekea kujielewa kwa sababu ni kilio changu mimi cha muda mrefu sana. Nadhani wewe mwenyewe ni shahidi. Mimi binafsi nilikuwa nahudhuria mechi za Yanga kuliko mechi za Simba kwa sababu mimi ni mpenzi wa mpira. Umeona, kwa zile mechi za Simba ambazo zilikuwa zinanishinda kwenda, napata wepesi wa kwenda mechi za Yanga. Lakini uzuri wa mashabiki walikuwa wananiprotect naishi nao vizuri. Wengine walikuwa wakinizagaa wanataka kunipiga, lakini baadhi ya mashabiki wa Yanga wanafanyaje? Wananizuia. Na ni kilio changu muda mrefu kusema kwamba shabiki anatakiwa kulindwa, shabiki afanyaje? Shabiki apigwi. Kwa sababu gani? Mpira ni mchezo wa furaha, ni starehe tuseme. Kwenye starehe usiende na fujo. Maana starehe nenda kashereheke, ufurahie, kisha urudi nyumbani na familia yako ufanyaje? Upumzike. Sio unaenda kwenye sherehe alafu unarudi nyumbani una manundu au unarudi nyumbani una makesi na vitu vinginevyo. Kwa hiyo mimi sijaona kitu kikubwa ambacho tunaweza tukakifanya uwanjani tukisema Uchebe akija uwanjani apigwe au Kizinga akija uwanjani aletewe fujo. Mimi kitu hicho ambacho ni sikipendi, sikipendi, sikipendi. Labda mimi niseme ni shabiki ambaye anapenda amani kuliko kitu chochote. Na ndio maana mimi mechi zote za Yanga nahudhuria.
Ndio.
Mimi ni mkoa wa kwanza kuharibu pesa zangu kwenda kuhudhuria mechi za Yanga. Kwa hiyo wangeanza kunipiga basi, japo kuna mashabiki ambao walikuwa wananizagaa, wanafanya hivi, wanafanya hivi, lakini sikuona kitu kibaya cha kushabikia mpira wa miguu, kwa sababu mpira siku yoyote ukienda uwanjani ni siku ya furaha. Mimi labda nimpongeze ndugu yangu mzee wa Fact pale kwa ajili ya kulijua namna kuja kumtoa mwenzie. Tumepeana taarifa bwana, tuje tumtoe ndugu yetu. Kweli amekosea, na siwezi kumlaumu sana, ni hisia za mpira. Unajua unachokipenda siku zote lazima una uchungu nacho. Lakini tumekuja kumtoa ndugu yetu. Mimi niseme shabiki mwingine atakayefanya hiki, mimi nahisi adhabu sheria ifuate mkondo wake, apate adhabu. Kwa sababu kwa nini tunaenda kufanya vitendo ambavyo si vya furaha? Maana furaha tufurahie. Wewe unaenda uwanjani, unatoka umefungwa, unaanza kupiga mashabiki wenzio. Ni kitu ambacho sio kizuri. Mimi binafsi nimeenjoy siku ya leo, tumekuja kumtoa mwenzetu na amejifunza. Kama hii slogan yetu sasa hivi, shabiki apigwi, shabiki apigwi.
Shabiki analindwa.
Ndio maana halisi ya shabiki apigwi, shabiki analindwa. Kwa hiyo kuanzia leo na siku zinazofuata, mashabiki wa Yanga waende kwenye mechi za, waje kwenye mechi za Simba, na mashabiki wa Simba waende kwenye mechi za Yanga. Hiyo yote inapelekea kuongeza vipato vya uchumi wa taifa letu, kwa sababu mashabiki wa Yanga kama mashabiki wa Yanga, mechi ya Simba mashabiki wa Yanga wote wakijaa uwanjani, tumeongeza kipato. Na mechi ya Yanga mashabiki wa Simba wote tukienda uwanjani tumeongeza nini? Kipato. Hebu tujaribuni kujicontrol hisia zetu, tujaribuni kuishi kwenye misingi ya furaha, tujaribuni kuishi kwenye misingi ya sheria, kwa sababu hata sheria hairuhusu fujo, sheria hairuhusu vurugu. Kwa hiyo vitu vyote hivi ambavyo tunatakiwa sisi watu wa mpira wa miguu kuvifanya. Kama mimi shabiki wa Simba, lakini Yanga akifanya vizuri naongea fact, bwana Yanga leo kacheza vizuri. Yanga akikosea nasema bwana leo Yanga fanyaje? Kavurunda, lakini tuondoe miemko. Mimi labda mimi niishie hapo, niseme tu shabiki apigwi, shabiki analindwa.
Shabiki analindwa.
Asante.